Habari za asubuhi. Mimi naitwa Allen Mushi, ni mkurugenzi wa masoko kutoka M-BET, na siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa kuweza kumtambulisha mshindi wa jackpot ya Perfect 12 ambaye alicheza siku ya Jumamosi na ushindi wake ukajulikana siku ya Jumapili. Na leo siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunamleta kwenu mshindi ambaye kiukweli historia yake kidogo ilikuwa ni ya kutatanisha, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa haamini kama ameshinda, na mpaka kufikia hapa naamini kabisa kwa kuona umma wa waandishi wa habari, anaamini kabisa kwamba hakika kitu ambacho tulimwambia na kitu ambacho yeye mwenyewe alikifanya siku ya Jumamosi usiku hakika leo kimempa matunda na kimemwaminisha kabisa kwamba M-BET ni kampuni ya kuaminika. M-BET ni sehemu ambayo kiukweli ukicheza na ukishinda pesa zako unazipata. Alicheza kwa shilingi 1,000, alibashiri michezo yake 12 ya Perfect 12 na akaipatia yote, na leo hii tunamkabidhi pesa zake ndugu Paul Martin ambaye kwa wasifu wake yeye ni mwanajeshi, si ndio?
Yes.
Yeah, ni mwanajeshi, na hii ina maana kwamba M-BET ipo kwa ajili ya kila mtu, na tuliposema kwamba msimu huu ni zaidi ya kubet, hii ndio maana yake kwamba kwa shilingi 1,000 tu ndugu yetu Paul Martin ameweza kujishindia zaidi ya milioni 120, na ambayo kwenye hiyo milioni 120 kikawaida kuna asilimia 10 ya kodi ambayo itakatwa, ambayo ndugu Paul Martin nikwambie kabisa kwamba wewe umechangia kipato katika serikali hii kwa sababu ya kukatwa hiyo kodi ya asilimia 10. Kwa hiyo hongera sana kwa kuchangia na ukuaji wa nchi chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tunakupongeza na wewe pia kwa kucheza na M-BET, na endelea kucheza na M-BET kila siku. Siku zingine unaweza ukawa unaibuka mshindi wa vitu vingine zaidi. Karibu sana M-BET, na kwa wengine wote wakumbuke kabisa kwamba michezo ya kubahatisha ni burudani na wala sio ajira. Ndugu yangu hapa alikuwa ameenjoy tu siku yake ya Jumamosi akasema atoe 1,000 ndio imempa kitu alichokipata, lakini sio ajira yake rasmi. Na sisi tunaendelea kuhimiza kwamba mchezo wa kubahatisha sio ajira, michezo ya kubahatisha ni burudani. Hiki ni kitu ambacho tungependa sana Watanzania wakielewe, na sisi M-BET tunasimamia hicho kitu kwamba michezo ya kubahatisha ni burudani na wala sio ajira. Asanteni sana.
Mwandishi wa habari, niko hapa. Kikubwa kilichonileta ni kwamba nimecheza michezo ya kubahatisha ya 12 Perfect ya M-BET, nilibashiri na nikapata michezo yote 12. Kwa jina naitwa Paulo Martin Singai, ni mwajiriwa, niko TPDF, naishi Mbagala. Huu mwaka ni watatu. Na kwenye kushinda kwenye upande wa 12 Perfect nilikuwa nacheza na napata mechi 9, muda mwingine mechi 10, niliwahi kupata mechi 11, lakini kuna na muda mwingine nacheza mikeka mingine tofauti na part 12 Perfect, nayo nilikuwa nakula, nilikuwa napata. Kiukweli katika kubeti mara nyingi sana mechi zinazowekwa ni mechi ngumu, na ili ushinde lazima ufuatilie historia za timu zinazowekwa, ziko kwenye ligi gani, ligi ya Uingereza, ligi ya Hispania, ligi labda ya Ufaransa. Kwa hiyo unakuta unafuatilia hizi timu huwa zikikutana huwa matokeo yanakuwaje, wanafungana mechi nyingi, mechi chache, wana draw. Kwa hiyo unajitahidi kufuatilia historia ya timu, historia ya ligi. Mwisho wa siku unapata angalau ule wanasema kwamba hii kwa vyovyote vile hii mechi hata ikiisha inaweza ikawa inatoka draw au wasifungane, au kama ni magoli basi magoli ni machache, au hizi timu zikikutana wanafungana magoli mengi. Kwa hiyo unaangalia historia ya ligi. Kwa kweli hizi pesa kiujumla itanisaidia. Mi ni mfanyabiashara, Ni mjasiriamali, kwa hiyo nitaenda kuongezea biashara yangu. Rai yangu, michezo ya kubeti si haramu, sababu ipo kisheria. Kwa hiyo nawashauri watu wapende kubashiri. Unapopata nafasi basi unaweza ukaingia kama ni M-BET. Mi binafsi ni kati ya kampuni ambayo mimi naipenda M-BET. Sihangaikagi na makampuni mengine. Kila siku ni yani, hata leo yani jana mi perfect nimeweka mikeka miwili ya jana kuamkia leo.
Nataka upige tena mingine.
Ikiwezekana. Na sitegemei kama nitaacha kubeti. Nikiweka ila nina utamaduni kwenye kubeti, mimi siweki hela nyingi.
Cha kwanza kama M-BET, kama mnavyojua kabisa kwamba ndio main sponsor wa timu kubwa kabisa Tanzania ambayo ni Simba, na timu ya 8 kwenye rankings Afrika, na timu pekee ya East Africa ambayo ipo kwenye top 10 ya rankings za CAF. Sisi kama M-BET kimkataba, support yetu kwa Simba ipo kimkataba na tayari tulishatoa hiyo support kwa mwaka huu, na tunategemea kabisa kwamba kwa sababu hawa jamaa walikuja siku ya Simba Day kuja kutusherehesha, naamini kabisa zile mbili walizopigwa siku ya Simba Day zitaenda kujirudia tena tarehe 16. Kikubwa Watanzania na wana Simba wote, na hata kama sio mshabiki wa Simba lakini unajua kabisa kwamba uwezo wa Simba uko vipi, nenda www.m-bet.co.tz, weka beti yako kwa Simba kwa sababu lazima Simba itatoka na ushindi. Na baada ya hapo subiria tu jioni, baadaye baada ya mpira kuisha, hela yako utaipata.